Nataka Watanzania lazima mjijue afya zenu. Zamani watu walikuwa wanatembea naanguka tu. Lazima Mtanzania sasa ujue afya yako. Lakini tumegundua kampeni hii ya kupima afya zenu ina matatizo. Wanaume hamwendi kupima. Wanaume mpo? Huwa mpimi nyie. Mna tabia kuwapeleka wake zenu, kapime tu, kapime tu. Mkeo akipima akirudi huko salama, akisema mimi nimepima niko safi, na wewe unafurahi. Yeah! Niko salama, unajidanganya. Kapime kivyako. Wanaume mpo? Nenda mkapime kivyenu. Mama amepima yuko salama, lakini wewe bado hatujui. Kwa hiyo tumeanzisha kampeni ya kupima ili kujitambua afya yako. Na tunataka wanaume sasa mjitokeze, na mimi ndio balozi wenu, na wahamasisha mkapime. Wanaume mpo? Tukitoka hapa twende Bugando tukapime. Twende Nzera pale tukapime. Wanaume wote tukimaliza hapa foleni, mchaka mchaka tukapime. Watakimbia eh? Sasa hivi upimaji wetu sayansi imepanuka sana. Ukipima ndani ya dakika 10 unajua kama uko salama au umeathirika. Na kama umepata madhara, umeathirika, utaanza kupata dawa hapo hapo. Zipo dawa zile zinasaidia kupunguza makali, tunaita kufubaza vijidudu. Na tumeweka malengo ya asilimia 90-90. Tunataka kufikia mwaka 2020 Watanzania wote tuwe tumeshapima kwa angalau asilimia 90 yetu. Na wale ambao mmepima mna maambukizi, kufikia mwaka 2020 tunataka kila mmoja awe ameshaanza kutumia dawa, angalau asilimia 90 yao wao wanatumia dawa. Na kufikia mwaka 2020 hao ambao tayari wameanza kutumia dawa, tunataka muwe tayari mmeshafubaza vijidudu mwilini kufikia mwaka 2020 kufikia asilimia 90. Ili sasa ufanye kazi yako kuchimba madini, fanya kazi yako ya kilimo, fanya shughuli nyingine.